Habari za Mawio kwa kijana asiyefahamika kufanyiwa kitendo cha ukatili baada ya kudhaniwa mwizi wa betri za gari. Mgeni Akida anafafanua habari hiyo.
Kijana asiyefahamika jina lake wala anapoishi, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30, ameuawa kikatili kwa kushambuliwa na watu wenye hasira kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu zake za siri na mwilini kama nyama iliyopo buchani, akisadikiwa ni mwizi wa betri za gari. Tukio hilo la kinyama limetokea jana mchana huko Kijangwani, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Akieleza kwa undani juu ya tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi ACP Omar Saidi Nasir.
Mauaji, wananchi wasiofahamika walimshambulia kijana ambaye alikuwa akimtuhumu kwa wizi wa kuiba betri za magari yanaendeshwa katika eneo hilo la Kijangwani. Walimpiga kwa vitu mbalimbali vyenye ncha kali na kumjeruhi sehemu za kisogoni, mikononi na miguuni. Wakata korodani zake kwa kitu chenye ncha kali zikiwa zinaning'inia, huku akiwa anatokwa na damu nyingi. Majeruhi alipelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu, lakini baadaye majira ya saa 10 jioni alifariki dunia. Ni kujichukulia sheria mkononi, ambapo kutokana na watu kumpiga mtu anadhaniwa kuwa ni mwizi. Uchunguzi wa swala hili bado unaendelea.
Kijana huyo kabla ya kupatwa na umauti alifikishwa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja ili kuokoa maisha yake, lakini kudra ya Mungu haishindikani, amefariki akiwa anapatiwa matibabu.
Mvuvi mmoja apotea baharini baada ya chombo chao kupigwa na wimbi kubwa huko Unguja Ukuu Tindini. Tusikilize na Salma Hamisi.
Mvuvi mmoja mkazi wa Unguja Ukuu Tindini amepotea baharini wakati alipokuwa kwenye harakati zao za kuvua na wavuvi wenzake wawili. Inadaiwa wavuvi hao walipata msukosuko wa chombo chao kupigwa na wimbi kubwa, na katika kujiokoa wavuvi wawili wakawahi kurudi katika chombo, lakini mwenzao huyo hakuweza. Mawio imezungumza na sheha wa shehia ya Unguja Ukuu Tindini, Simai Haji Makame, na kutaka kujua majina ya wavuvi hao na kilichoendelea kwa mvuvi ambaye alipotea baharini.
Kijana jina lake simjui, lakini mwenyeji hapa hapa. Majira saa 5 hivi nakwenda na wenzake kwenda kuvua. Katika kurudi ukabadilikia upepo, wakiwa wanakisi tanga lao. Yule jamaa alikuwa amesimama katika mbengu, likamchukua tanga likamtupa baharini ile. Wakatua wenzake wale, wakabandika mashine. Bahati mbaya ile mashine kubandika nayo kamba haikufungwa na mashine ikadondoka baharini. Sasa wakatia nanga, akate na ujanja kumfuatia mwenzao hawana. Kwa bahati wakapiga simu juu, huku vikatoka vyombo vikenda kule kutafuta, hadi sasa hivi hawajamuona. Wakarudi hao kiasi kama saa 10 hivi kuja kemkem, na wao wametafuta mpaka sasa hivi na wamesharudi, hawajaonekana bado. Hao wenzake wamekuja kuchukuliwa, fahamu amepoteza, amepelekwa nyumbani na kuzungumzia lolote. Jumla yao walikuwa watatu. Kuogolea hajui uzuri. Wito kwa wavuvi ndio tuwe na tahadhari, wasijua kuogolea, ajifundishe kuogolea, maana ndio imetokezea accident hivyo, haikutegemewa. Ingekuwa anajua kuogelea ndo angaliwahi akipanda chombo pombe zake, maana sio mbali sana.
Mawio hadi inatuma taarifa asubuhi hii, kijana huyo bado hajaonekana. Kutoka shehia ya Unguja Ukuu Tindini, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Salma Khamis.
Na mzee mwenye umri wa miaka 55 aliyekuwa hana ubinadamu ametokwa na aibu na kwa makusudi ameamua kumdhalilisha mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 13. Ture kwa taarifa zaidi.
Mzee wa miaka 55 anayefahamika kwa jina la Damas Madama Ndogole, mkaazi wa Ndongongwe, aliyekosa haya na aibu na kumdhalilisha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13 kwa kumbaka, juzi amepandishwa kizimba cha mahakama ya mkoa D Mwera na jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja kujibu tuhuma hiyo. Mwendesha mashtaka wa serikali Ayubu Nasoro alidai mbele ya hakimu Taki Abdalla Habibu kwamba mtuhumiwa huyo amedaiwa kutenda kosa hilo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni huko Ndagaa katika wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Mtuhumiwa alipatikana amembaka mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13, jina limehifadhiwa, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Baada ya kusomewa, mzee huyo amekataa na ombi lake la dhamana aliloliomba limekataliwa na mahakama kuamuru aende rumande hadi tarehe 27 mwezi huu kesi yake itakapoanza kusikiliza ushahidi, kwa vile makosa hayo hayana dhamana. Nikiripoti habari za Mawio, ni mimi Juma Ture.